Asante, asante sana wababu wa kivita na historia ya dunia. Lengo kubwa ni sisi kutoa taarifa na maarifa ili watu waepuke kuishi maisha ya michongo michongo kwa sababu dunia ya sasa ina mambo mengi, taarifa ni nyingi. Sasa tuachane na hayo, tuachane na hayo. Mimi niseme tu wagara wananzengo. Vladimir Putin anasema kwamba imekuwa ni kwa muda mrefu sasa amekuwa akiwaonya watu wa magharibi wasichezee moto. Kwa muda mrefu sasa amekuwa akiwaonya watu wa magharibi ya kwamba wasichezee moto, yani msichezee moto. Lakini naona maonyo hayo au makaripio hayo yamekuwa yakipuuzwa kwa kipindi kirefu sana, yamekuwa hayazingatiwi na watu wa magharibi. Wamejawa na kiburi, wamejawa na kiburi, wamejawa na jeuri. Sasa acha manyang'au waendelee kumalizana wao kwa wao, acha basi kipigo cha mbwa kiendelee kutembea, kipigo cha mbwa koko kiendelee kutembea. Ni wazi sasa kwamba Urusi sio taifa tena la kuingia nalo vitani. Dunia imeshaona, wenye kusikia wamesikia pia. Wenye macho yao yale wameona pia vizuri sana. Wenye kuhisi mitetemo, wenye kuhisi mitetemo na misisimko wameshahisi na wameshasisimka kwamba Vladimir Putin hakika huyu mwamba ni kiboko yao. Najaribu kuwaza hapa kama Vladimir Putin angekuwa na uwezo, yani kwamba ile Urusi ingekuwa na uwezo mkubwa kama ilivyo Marekani, dunia ingekuwa sehemu salama. Na najaribu kuwaza au watu wangeenjoy lakini sasa mwaka mzima Zelensky anakula kipondo mwaka mzima. Vladimir Putin aliwahi kuwaonya wa Marekani, jamani, chonde chonde, hivi vita msiingilie, haviwahusu, wakaingilia. Aliwahi kuwaonya Umoja wa Ulaya, chonde chonde, hivi vita msiingilie, haviwahusu, wakaingilia. Ameendelea kuwaonya na kuwaonya, lakini bado hawasikii. Ni wazi kwamba kweli sikio la kufa basi alisikii zake dawa, sikio la kufa basi alisikii zake dawa. Kuingia vitani na Vladimir Putin, mimi mwenyewe nimeona sasa kwamba ni issue nyingine kabisa tofauti. Yule sio kuingia naye vitani kabisa. Kabisa. Tumesoma historia kwamba Urusi sio taifa la kawaida, na mimi ninavyofahamu kupekua pekua, kupekenyua pekenyua kuna kule, ninavyofahamu kwamba sijawahi kuona Urusi amesaidiwa na taifa lolote lile duniani pale alipokuwa vitani. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona Urusi akisaidiwa. Najua China yupo anamsaidia kiuchumi, kwa sababu pia ifahamike kwamba lazima tuwe na shukrani. Lazima tuwe na shukrani kwa sababu ukiangalia uchumi wa Urusi umesimama vile vile na umerudi kwenye mataifa 10 yenye uchumi mkubwa duniani. Sio kwa sababu tu Vladimir Putin ana akili kubwa. Sio kwa sababu Vladimir Putin ana akili kubwa, ni kwa sababu pia Vladimir Putin amepata washirika ambao kidogo angalau ni washirika ambao kidogo angalau wa uhakika. Sababu washirika wa siku hizi ni wanafiki. Ni wanafiki wanafiki. Mataifa ambao hayajaamua, kwa sababu unaosema Putin amewekewa vikwazo na dunia nzima, sio kweli. Sio kwamba mataifa yote dunia nzima 195 si 197 imemwekea vikwazo Vladimir Putin ama Urusi. Hapana. Hapana, sio kweli. Isipokuwa yako mataifa kama 33. Kama 33. Kama sio 34 ndio waliomwekea vikwazo Vladimir Putin. Mengi katika hayo maana yake ni Umoja wa Ulaya, Marekani, Canada. Australia hajaingia sana huko. Lakini maana Australia si koloni la Uingereza. Lakini Marekani, Canada na Umoja wa Ulaya kwa ujumla wake wote walimwekea vikwazo Urusi ama Vladimir Putin. The most sanctioned country in the world ni Urusi mpaka sasa. Ukitoa mbali Korea Kaskazini, ukitoa mbali Irani, ukitoa mbali Urusi mwenyewe, Belarusi, Syria, lakini the most sanctioned country in the world on this planet ni Urusi, ndo anaongoza kwa kuwekewa vikwazo. Na taifa ambalo limefunguliwa kesi yenye makosa mengi ni Urusi huyo huyo.
Kwa sababu sio mpenda kaja. Sasa Umoja wa Ulaya na Marekani wamekuwa wakijiingiza kwenye mambo ambayo hayawahusu, na gharama yake imekuwa ni kubwa. Wamekuwa wakiingia gharama kubwa sana, sababu ni wazi kwamba tumeona Urusi sio kuingia naye vitani. Na niliwaambia mwanzoni kabisa mwaka jana kwamba Urusi anaga vita vya muda mfupi, kama mnakumbuka wananzengo. Niliwaambia watu kwamba Urusi huyu, mimi ninavyomuona huyu Urusi kwa jinsi ambavyo ameshavamia hata pale Ukraine, hanaga muda, hanaga vita vya muda mfupi. Hicho kitu sahauni. Hicho kitu jamani, mimi naona hakipo, hanaga vita vya muda mfupi. Niliwaambia mwaka jana, watu wakaona labda tunazingua au tunatania au sisi ni waongo, mambo yakaa, yaani mambo yakaa sio mambo tena. Sasa Vladimir Putin aliwaonya Umoja wa Ulaya wasiingilie ugomvi, wakaingilia, sawa, na wakamwekea vikwazo, isipokuwa mataifa ya Amerika Kusini yote, mataifa ya Amerika Kusini yote kwa ujumla wao hawajamwekea vikwazo Urusi hata kidogo, hata kidogo, kwa sababu Marekani na washirika wake wana tabia ya kwamba migogoro yao wao, ugomvi wao wao, wana tabia kuufanya kuwa ugomvi wa dunia nzima. Ndio shida inapoanzia, ndipo ubaya unapoanzia, kwamba pale ambapo unakuta ugomvi wao wao wanafanya kuwa ugomvi wa dunia nzima, hapo ndio shida inapoanzia, na hilo ndio tatizo lao. Sasa ugomvi wa Ukraine na Urusi, wamejitahidi sana wa Marekani kuyavutavuta mataifa kwamba eti ugomvi wao wao unakuwa ni ugomvi wa dunia nzima, kitu ambacho sio kweli, sio kweli. Sasa tumeona Odessa ndio hiyo imepigika vibaya mno. Odessa imepigika vibaya mno. Siku 5 mfululizo, kichapo cha mbwa, kichapo cha mbwa Odessa hiyo, umeona. Na tumeona vile vile kupitia Odessa hiyo hiyo ndio Zelensky anatumia kushambulia Crimea, na ameshambulia madaraja, ameshambulia maghala ya silaha na drones za kutosha. Drones mpaka leo tarehe 20 ngapi leo wananzengo? Tarehe 23, mpaka leo tarehe 23 drones za kutosha zimepiga pale Crimea, lakini zinapanguliwa juu kwa juu. Lakini tumeona wazi kwamba makombora hayo, mabomu, mifumo ya ulinzi ya Storm Shadow, mara ya mwisho walitumia mfumo wa ulinzi unaitwa HIMARS. HIMARS tumia kushambulia Crimea. Safari hiyo wametumia Storm Shadow, imelenga shabaha vilivyo, imelenga vizuri sana. Wamepiga daraja wakalipua pia na nani na ghala la silaha hapo hapo Crimea. Tumeona. Sasa majibu ya Vladimir Putin ni kushambulia kule ambako makombora alikotokea, ni Odessa. Imepigika, maghala ya silaha yamelipuliwa, chakula kimechoma moto, yani Odessa imepigwa vilivyo kwa muda wa siku 5 mfululizo, imeendelea kula kichapo. Hiyo ni Odessa. Lakini pia vivyo hivyo Ukraine amepigwa marufuku kusafirisha ama kuuza kitu chochote kile kutoka kupitia bandari ya Odessa kwenda Ulaya ama kuja Afrika ama kwenda kwingineko, imepigwa marufuku. Lakini vivyo hivyo Vladimir Putin ametoa karipio kali, ametoa onyo kali kwamba ndege yoyote ile, meli yoyote ile yenye kubeba chakula kutoka Ukraine hairuhusiwi kupita. Lakini vivyo hivyo visasi vikatangazwa vingine, yani kipigo kingine kikatangazwa zaidi. Huyo ni Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, kiboko ya manyang'au, baba yao mfua vyuma kiongozi pekee ambao anapambana na mataifa 31. Anapambana na mataifa 31. Huyo ndio Vladimir Putin ambao mimi namfahamu, ambaye sio mtu wa kawaida kabisa, sio mtu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo inapaswa kuogopa, lakini mpaka sasa dunia imeshaona kwamba kuingia vitani na Vladimir Putin ni kujitafutia majanga. Dunia imeshaona kwamba kuingia vitani na Vladimir Putin ni kujitafutia majanga. Mambo sio mambo, mambo sio mazuri kabisa. Zelensky anapiga ukunga, lakini bado anajeuri, anaamini kwamba atashinda. Sasa balaa lingine limetangazwa. Balaa lingine limetangazwa. Taarifa ambazo zimetolewa na NATO na majasusi wa NATO na majasusi wa Uingereza wamewataka wanajeshi sasa hivi ambao wako front. Haki ya Mungu, mambo kweli ni magumu. Wanajeshi ambao wako front Wameambiwa warudi nyuma, warudi nyuma kwa sababu kuna balaa linakuja. NATO hao, kwa sababu kuna balaa linakuja, kwamba kuna hatari inakuja hapa. Wajeshi wote ambao wako front wameambiwa warudi nyuma. Hatujui nini ambacho Vladimir Putin anakwenda kukifanya. So mara nyingi yule mwamba Vladimir Putin huwezi jua anaamka na lipi, hatabiriki na haeleweki na hashawishiki. Vladimir Putin hatabiriki, haeleweki na hashawishiki na hashauriki. Yani huwezi akisema ni moja ni moja, akisema hii ni sita ni sita, usimwambie tisa, hata kuelewa. Sasa nadhani kuna baada ya chokochoko hapa Zelensky kumchokonoa chokonoa, kuvuruga vuruga, kufanya ugaidi, kushambulia Belgorod, kushambulia Donbass, kushambulia Crimea, kushambulia Moscow, kujaribu jaribu hapa na pale. Sasa liko balaa linakuja siku sio nyingi. Sasa NATO wamewaambia wajeshi wote wa Ukraine ambao wako kwenye front line, ambao wanapigana front line, wameambiwa wachague moja, wabaki front line au warudi nyumbani wakakae na wake zao. Wameambiwa wachague moja, wabaki front line au warudi nyumbani waende wakakae na familia zao na wake zao. Sasa watachagua wenyewe. Wakiondoka front line kwa kuhofia kufa kama kumbi kumbi, basi pia vile vile maana ni kwamba Zelensky hatakuwa na uwezo tena wa kusogea front line. Na niliwaambia siku moja, Marekani hana mpango maalum na hivi vita ana malengo yake Marekani ambayo Zelensky hayajui. Niliwaambia mimi, huyu Marekani hivi vita hana mpango maalum. Angekuwa na mpango maalum hivi tunavyoongea tungesikia tu ukunga upande wa Urusi. Tunafahamu ndio Urusi uko vizuri, tungesikia ukunga, lakini Marekani hana mpango unaoeleweka. Hana mpango maalum wa kumsaidia Zelensky. Atamka na lile, atamka na naye anaangalia, yani naye anaangalia Urusi upo katika hali gani. Yaani Marekani anamsaidia Zelensky kwa kuangalia Urusi upo katika hali gani, amechukia, nikifanya hivyo atachukia wala atachukia. Yaani anamtegea tegea, anategea tegea, lakini hana mpango maalum, ana mipango yake binafsi. Moja ya mipango ambayo Marekani anayo basi ni kumshusha ama kumdhoofisha Urusi kijeshi na kiuchumi. Lakini je, itawezekana? Lakini je, inawezekana kweli akafanyika hayo? Sasa wameambiwa wanajeshi wa Ukraine wachague moja, kurudi nyumbani wakae na familia zao, au wabaki vitani wafe kama kumbikumbi. Nisiongee sana wananzengo, nisije nikawakwaza. Ni mimi tu Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, na wasalimu tena Wagara ndugu zangu, Wagara wana ukuu wa Mwafrika, wa baba wa kivita, basi na historia ya dunia. Mambo kama kawaida, mambo ni mukide mukide. Asanteni sana, asanteni sana.